Yes, yes, yes. We, hello ladies and gentlemen. Yaani mambo inachemuka, inawaka, inasonga. Yaani mambo ni moto moto. Hey. Mimi hapa hapa nasikia mambo ni moto, lakini bado tena ndio nasidisa huo moto na chai. We. We, we, we. Sikiliza nikwambie. Officer Charles. Officer Charles. Hey. By the way, Officer Charles, we love you. Watu wanakupenda. Watu wanakupenda. Mimi napenda ile kazi yenye unafanya Officer Charles. Wako watu wengine kama mimi ambao wanapenda ile kazi Officer Charles unafanya. Hey. Lakini wako wengine wanapenda Officer Charles kimapenzi. Yaani wanatamani wangepewa a very right opportunity. Hey. Hawangechezea hiyo nafasi. Hawangechezea hiyo nafasi. Hey. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Officer Charles sasa hivi ako confused. Very confused. Who is who? Maana sasa hivi ndio sasa wameanza kupasua mbarika. Mimi nampenda Officer Charles. Mimi nampenda Officer Charles. Saa hii ndio mbarika imeweza kupasuliwa. I'm telling you, yani karibia nikuelezee maana haya mambo ndio yamepasuka. Kama unaangalia hiyo video, weka like na ndio tunaingia tunayalete hapa ndani. Kuna huyu mwanamke mwenye ameenda kwa Peter 254 na yeye ndiye amekuwa wa kwanza kupasua ile mbarika, yani round sasa, lakini sijasema yeye ndiye amekuwa wa kwanza kusema anampenda Officer Charles. Hey, yeye ako hata namba yake yenye tunaweza kumpea ile namba yake yenye amefanya amefika, yani ni kama namba 110 ndiye amefika sasa. Halafu yeye akaona the best thing ni kusukuma mbele kwenda forward na kupasua ile mbarika kwa mtandao. Mimi nampenda Officer Charles kimapenzi. Ho! Officer Charles unapendwa kweli. Wachana na huyo tu peke yake, si yeye tu peke yake amekuja. Mimi nilikuwa ninaangalia kwa comments mingi, people mostly ladies love Officer Charles. That is the reality. Kuna comments zingine hapa nitakuwekea. You will realize the reality. By the way, wale watu ambao wanampenda Officer Charles ni watu wengi sana. Nimeona huyo mwanamke akiochiwa hapo. Mimi nampenda Officer Charles. Nimekaa nikamwangalia vizuri. Tena nikajaribu kumpima. We, lakini sometimes kuna mambo mengine hata kama unazungumza unastahili kujiuliza maswali mara mbili mbili kwanza. Unajaribu kujigeji. Mimi huwa nafanya hivyo. Kuna riki fulani, kuna riki ambayo ukiweza kimbia na hiyo riki, kama ufiki, kubali ufiki, wachane nayo. Hata kweli nimeona watu wengine wengi wamemsafikia huyo mwanamke, we mchawi, we umetumwa na chorea, we sijui ni nini. Na wengine they are commenting wakimwambia wewe utakuwa ni mchawi, wewe utakuwa umetumwa na chorea. Not because yule mama ametumwa na chorea. Kwa sababu wameona huyu kumbe anaweza akachukua ile nafasi nilikuwa nataka. Paka hii comment yenye nakuwekea hapa, huyu yeye alitoka kiwasi akasema, Peter, hata mimi ninakutafuta ili niweze kuelezea hisia zangu ambazo niko nazo towards Officer Charles. Hey, Officer Charles wewe kwisha. Officer Charles wewe kwisha. Mimi kwanza ninataka hawa watu hawa wenye wanakuja saa hii wakisema mimi napenda Officer Charles, napenda Officer Charles. Tunajua Officer Charles anapendwa. Wewe njoo support kwanza Officer Charles atoke hospitali. Akishatoka hospitali amepona vizuri, ndio mpange mrorongo. Officer Charles atapata kibarua kweli. Officer Charles anapata kibarua. Hey! Mi naona watu wakienda kupigana. Mimi ninaona vita. Lakini by the way, let me advise you for free. Let me advise you for free. Kama Unajiangalia. Sometimes get yourself. Ndio uingie katika hiyo competition. Get yourself well. Jipange vizuri, uangalie, ukijiona uko sawa, ukijiona pia uko sawa na wale wengine, your competitors, uone you are able to defeat your competitors. Then you go on. Then you go on. I tell you, mimi nakwambia kila nikiona a lady ambaye amesema hey, I love Officer Charles, naponyesha kwanza, namwangalia huyu mtu vizuri. Hey, kuna watu wako na sura smart, kuna watu wanameremeta, halafu ukapata mwingine hapo anakaa sura ngumu hata kuliko hii yangu. Hey, sura ngumu. Mimi hata niko smart sana, hata najipenda kweli kweli. Mimi I love myself. Lakini kuna mtu anakaa, yani unaweza ukaangalia hivi mpaka ukaona kama ni nyati. Hey, pia yeye anaingia into that competition akisema hata mimi ninapenda Officer Charles. Hey, let me advise you for free. Usije ukafanya mpaka ukatusiwa tu bure. Ni heri hiyo ni tip na hiyo ni siri ambayo ninapatia these ladies. Sijasema kuna mtu mbaya, munisikie vizuri, maana mimi sitaki mtu anirushe mawe. Hey, sitaki nirushe mawe, na mimi sitaki kurushwa mawe. Ile kitu yenye nimekuambia, I'm only helping you na kusaidia. Get yourself well and then get yourself with your competitors. Ukijiangalia ukiona uko sawa, nafurahi yule mama mwenye amekuja hapo vile amejielezea, amesema mimi nampenda na napenda vile Charles ni mrefu. Hey, na yeye mwenyewe ni kanyundo. Kama Peter amesimama hivi anamwangalia kwenda chini hivi, alafu yeye Charles akikuja yule mwanamke atakuwa anamwangalia hivi. I'm imagining some things they are not making sense. Bana, mimi nimekaa hapa, I was writing the notes. I was comparing those ladies ambao wanajitokelezea na wanasema mimi napenda Charles. By the way ni wengi. Kama wewe uko mmoja wao pia, jitokeze, no worry. Hapa mimi nafurahi napoona that is good. That's your feelings. Express them. But I've given you a tip. Why you ukifanya hivyo, by the way, don't just ignore comments. Don't just ignore comments. Maana sasa comments zitakuja kwanza hapa. By the way, wacha let me tell you for free. Kama uko hapa na unapenda Charles, comment you love Charles. You just comment I love Charles. Yes. Hapa sasa nataka kuwaekea mtandao wenu wa kuweza kujua, wa kujigeji vizuri. Kila mtu atokelezee hapa, mwenye anampenda aseme mimi ninampenda. Mkisa comment hapa. Sasa kama wewe unampenda, ukiona mwenzako ameandika yeye pia anampenda, jaribu kuenda kwa profile ya huyo, unamwangalia kidogo vizuri. Unachungulia ile picha yake ameweka hapo. Ukitoka hapo, unajaribu kumwangalia huyu mtu. Enda fuatilia hata zile comments yenye ana commentingi kwa Senior Dave wapi? Ana PF namna gani? That is when you will be able to get yourself and your colleagues, your competitors. Maana by the way, uwezi ukaamua kuenda sokoni, uko na nyanya unauza, wewe hujui your competitors ni akina nani wanaouza nyanya kama wewe vile unauza nyanya ni nani, ama uwezi ukajua ile soko ya nyanya iko wapi, halafu ukajipata wewe uko na nyanya unaenda mpaka kule mahali nguo zinauzwa, katikati ya nguo wewe umetandika nyanya zako hapo, nani atakuja kununua? That is why nimewaambia kama wewe unahisi unapenda Officer Charles, comment hapa, mkutane sasa kwa soko. Mkisha kukutana kwa soko, hey, muanze kuona nani atauza vizuri hapa sasa. Your skill, yani vile utajiweka itakuuza. Yani vile unaapia na your intelligence matters a lot. I'm telling you. Kwa sababu hapa ile kitu ninaomba, mimi sitaki kuona watu wakipigana. Mimi sitaki kuona watu wakinyosheana makucha.
Alafu sasa mtu akuje hapa eti wewe pia unasema unampenda, mimi nampenda, mimi ni wako, ni wangu. Ushaanza kusema ni wako na Charles mwenyewe atakusema wewe ni wake. Hey. Where the tale of war. Hey? Hey, the echoes of war. Yaani vita baridi. Mimi ninasiona kabisa vita baridi imeanza kupiganwa. Maana nimejaribu kuangalia comments nkai. Yaani wanaopenda Peter ni wengi. Nataka kuwaona hapa leo. I'm waiting. I'm waiting to see you. You just comment. Unapenda Peter, comment. Hakuna mtu anakupiga. By the way, it's just nature. You feel like haina shida. Comment. We are here. Lakini hii mambo yenye watu wengine wanasema huyu mtu anaweza akatumwa na chorea, huyu mtu sijui nini. Hey, let me tell you. Hapa nangojea. Mengine nitakuletea kwa hiyo video ya next. Kwa sababu kuna analysis yenye nataka kufanya hapa sasa hivi. Mwe na wakati mwema. Mimi yule mwanamke amenichekesha. Kivyangu nimecheka. But anyway, wacha tu niendelee kutimua joto. Wewe kama mahali huko, comment. Nataka kuona kuanalyze na kujua ni nini kinachoendelea. Mungu awabariki. Mungu hawe nanyi. Na asante kwa kulike hii video. Kama hujalike, fanya hivyo bwana. Ama you ready? Do it. Ladies.